Ndio maana nilishauri pale mwanzo, wewe anza kwanza kwa kutumia ile milo mitatu. Kama umeweka wanga, weka kidogo sana ili usipate hiyo effect. Alafu baada ya hapo jaribisha milo miwili. Milo miwili inakwendaje? Niliomba turekebishe Kiingereza chetu kidogo. Tunaposema breakfast haimaanishi asubuhi, chakula cha asubuhi, hapana.
Chakula cha asubuhi.
Kinamaanisha ku break my fast, yani kufungua kinywa. Sasa mimi huwa nilipoanza programu zangu hizi nilikuwa na asubuhi naamka sili kitu na kuja kula saa 6. So I'm breaking my fast saa 6. Nikila saa 6 nilikuwa sili kitu tena na kuja kula saa 2 ya usiku chakula. Unajua nini kilichotokea? Nimefunga masaa 16. 16 hours sikula kitu. Na 8 hours hizi ndo nimefeed. Hichi kipindi cha masaa 16 mwili ndo unapojisafisha, ndo unapochukua hizo nani. Ijaribishe hiyo kwa siku chache. Ukisha kuwa condition kidogo, next time sema hapana, leo nitakunywa chai saa 8 na nitakuja kula chakula no, nitakunywa chai saa 6 na nitakuja kula chakula cha jioni saa 12. Unajua nini ulichokifanya? Umefunga masaa 18 na umefeed masaa 6. Ukitolerate hiyo, next time sema nitakunywa chai saa 8 na nitakula chakula cha jioni saa 12. Unajua nini ulichokifanya? Umefunga masaa 20, kwa sababu window hapo ni masaa 4 tu. Na kuna siku chagua mlo mmoja, mlo mmoja tu, na vijana wanacheka pale. Huwezi kufa kwa kula mlo mmoja kwa siku.